Atakutana na nani wikendi? Tararara, ni ligi hii ya Premier League ya Uingereza. Arsenal watakabana koo na Wolves. Arsenal watakuwa nyumbani katika ugao wa Emirates, uga mzuri sana. Wale ambao wameutembelea uga huu ni uga mzuri sana, au sio? Emirates. Brentford dhidi ya Luton Town. Luton Town ni nguvu mpya katika ligi kuu ya Uingereza, kwa hivyo matokeo yao hajaridhisha sana. Kuna wakati fulani yani wanafanya vizuri, wakati fulani wanasuasua, yani wazungu wanasema blowing hot and cold. Burnley watakabana koo na Sheffield United ambao pia hao hali si hali sana. Nottingham Forest watakuwa nyumbani dhidi ya Everton. Kumbuka kwamba Everton baada ya kudondoshwa alama 10 wanakodolea macho shoka la mchujo, maanake wapo wamegandaganda pale maeneo ya chini chini pale. Sasa watakuwa na kibarua dhidi ya Nottingham Forest. Kumbuka kwamba watakuwa ugenini hawa Everton. Kwa hivyo mchuano mzuri sana huku liwazia macho. Newcastle United huu ni mchuano mzuri. Angalia Newcastle United walikuwa na msururu wa matokeo mazuri sana, sio ligi kuu, sio japo walitoka sare ya 1-1 na Paris Saint-Germain katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, lakini wamekuwa na soka safi sana. Watakuwa kwao nyumbani dhidi ya Manchester United ambao kulingana nami kibinafsi wamebanduliwa nje ya michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Maanake wapo chini, wapo mkiani katika jedwali lao michuano hiyo ya klabu bingwa bara Ulaya. Sasa kocha Erik ten Hag sasa lazima ajaribu kuwamotisha wachezaji kabla kitumbua kuzidi kuingia mchanga. Bournemouth watakuwa na mchuano dhidi ya Aston Villa. Chelsea, Brighton and Hove Albion. Pia huu ni mchuano mzuri manake Brighton wana soka safi safi, wana soka safi sana. Liverpool watakuwa katika ugawa nyumbani. Liverpool kumbuka kwamba hapo jana walitoa ushindi mkubwa sana katika dimba lile la Europa mabao 4-0 dhidi ya Lask. Watakuwa tena pale pale nyumbani dhidi ya Fulham. Kwa hivyo mbona nimewapigia upatu sana hawa Liverpool kushamiri weekend. West Ham United dhidi ya Crystal Palace, alafu michuano bana. Manchester City watakuwa katika uga wao ule wa Etihad dhidi ya Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur kuna wakati fulani yani soka yao ni nzuri, wapo katika mabano ya timu tano bora, lakini kuna wakati fulani yani wakati mmoja alikuwa juu ya jedwali, tena sasa ni kama kwamba wanashuka shuka. Sasa huu mchuano ni mzuri sana kuangalia, je, watadhibiti, watajongea pale kidedea, maanake wakati mmoja alikuwa pale kidedea, au sio? Kwa hivyo mchuano, kuna michuano miwili mingapi? Miwili mizuri, mitatu haswa: Chelsea, Brighton, Manchester City, Tottenham na Newcastle United na Manchester United. Michuano ya kuliwazia macho, michuano mizuri sana. Haya, tuende katika ligi ya Uhispania maarufu kama La Liga. Las Palmas watakuwa nyumbani dhidi ya Getafe Madeka. Haya, Girona dhidi, wajua majina bana kidogo yanamlemea mwelekezi wangu Kennedy Madeka bana, jamaa la Machakos. Girona dhidi ya Valencia, mchuano mzuri pia. Atletico de Bilbao watakuwa kwao dhidi ya Rayo Vallecano, alafu Real Madrid dhidi ya Granada. Ni michuano ya ligi ya Uhispania. Real Mallorca watakuwa kwao dhidi ya Alaves, Almeria Kabaneko na Real Betis, Sevilla watu wana kijasho na Villarreal, kisha mabingwa watetezi. Sasa kule Uhispania, huu ndio mchuano mtamu sana ambao unasubiriwa kwa hamu na hamumu. Barcelona katika ugao wa nyumbani Nou Camp wataalika nani? Atletico Madrid. Hii Atletico ni timu nzuri manake inaongozwa, kuna soka safi sana na inaongozwa na kocha ambaye anajua kazi, gonga ndipo katika ni kazi yake hiyo, Diego Simeone. Kwa hivyo huu ni mchuano mzuri sana katika ligi ile ya Hispania kuliwazia macho. Tuende katika ligi ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Nani atakutana na nani? Borussia Mönchengladbach watakuwa kwao nyumbani dhidi ya Hoffenheim. Mabingwa washikilizi wa ligi hii ya Ujerumani Bayern Munich wakabaneko na 1 FC Union Berlin. RB Leipzig watakuwa wenyeji wa nguvu mpya katika ligi hii ya Bundesliga, ligi ya Ujerumani, FC Heidenheim. Darmstadt. Mbona wewe Madeka bro, mbona unachemsha chemsha hivyo? Mbona uniambie nimemsahau huyu nguvu mpya bwana? Nimeanzia hapa wala kwa yani hii safari mbona tumeanzia katikati? No, Madeka bwana, kazi yako ni kuniambia bwana bro, acha ni Darmstadt watakuwa kwao nyumbani dhidi ya FC Cologne, michuano hii ya weekend, ligi ya Bundesliga, ligi ya Ujerumani. VfB Stuttgart dhidi ya Werder Bremen, Mainz dhidi ya SC Freiburg, Bayer Leverkusen watakuwa kwao dhidi ya mimi na mahaba na timu hii Borussia Dortmund, nawapenda ni na mahaba nao sana, napiga upatu japo watakuwa ugenini. FC Augsburg dhidi ya Eintracht Frankfurt. Tuende katika ligi ya Italia maarufu kama Serie A ambapo Monza watakabanako na Juventus, Genoa dhidi ya Empoli, Lazio dhidi ya Cagliari, AC Milan dhidi ya Frosinone. Fiorentina dhidi ya Salernitana, Udinese watakuwa na kibarua dhidi ya Hellas Verona, Sassuolo dhidi ya Jose Mourinho, Napoli mchuano mzuri. Yaani kila ligi weekend hii ni nzuri, maanake kila ligi kuna mechi tamu sana, yani mechi kali hata kubashiri ni ngumu. Angalia mabingwa washikilizi Napoli dhidi ya Inter Milan. Ni Italia hii, ligi ya Serie A. Kutoka hapo tuende katika ligi ya mpira wa vikapu maarufu kama NBA ambapo Chicago Bulls walipachika vikapu 120 dhidi.